Huo.
Labda kata mzizi wa fitna, kuna nini ambacho kinaendelea kati yenu na Chama? Maana taarifa zimekuwa ni nyingi sana, mara nenda Yanga, ya Chama ni kijani. Labda unaweza ukatuambia sasa.
Chama ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na tunaheshimu sana mikataba na mahusiano yaliyokuwepo kati ya mchezaji na klabu yake, lakini pia sheria ambazo zinatuongoza kwa mchezaji anapokuwa na mkataba na klabu fulani, basi kama klabu itakuwa na mhitaji, kuna taratibu rasmi ambazo zitatakiwa zifanyike. Kwa hivyo sisi kama Yanga hatujafanya taratibu yoyote ya kumhitaji Chama, na Chama tunatambua ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, lakini kama tutakuwa tuna mahitaji naye, basi nataka nikuhakikishie hatutaweza kumkosa. Hiyo ni jambo ambalo tutaweza kulifanya, lakini kwa sasa hatujafanya taratibu yoyote ya kumhitaji mchezaji huyo, na tunaheshimu mkataba wake na klabu ya Simba.
Makusu futa kule.
Sijui,
Chama bado na mkataba na Simba.
lakini anataka amhakikishie Zainab Rajabu kwamba watakapomuhitaji tu,
Napeleka ofa.
sio ofa.
Au?
Usipindishe maneno, usizungumze hii issue very sensitive, yani watu wanasikiliza sana. Watakapomuhitaji tu ni kwamba anahakikishia kwamba hawatomkosa, si ndio alichokisema Mwalimu Tigana eh?
Yes.
Basi ndo alipomalizia hapo. Ingawa wanaheshimu mkataba na ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na hii ni moja ya story ambayo Mwalimu Tigana imekuwa, unajua football ilivyo, wachezaji wazuri wanazungumzwa sana.
Yeah. Naam.
Wachezaji walio bora wanazungumzwa sana na Chama anatajwa sana sana sana, na ndio maana Zainab Rajab alimchomekea hapo, bwana, hebu kata mzizi wa fitina vipi? Nafikiri engineer kazungumza vizuri sana na kamalizia mwishoni, iwapo watamuhitaji anatuhakikishia kwamba hawatomkosa. Kwa hiyo ni kauli ya engineer Hersi Said, lakini amegusa kuhusiana na wachezaji Bakari Mwamnyeto, Feitoto, Jean Makusu, Ntibazonkiza ametajwa hapo atajiunga na timu, lakini mwisho wa siku akigusia matayarisho kwa upande wa Young Africans kuelekea michezo inayofuata ya ligi kuu. Kwa hiyo Young Africans mambo yanakwenda hivyo.
Hivi mfano kama kweli wanamtaka, nafikiri kwa sasa angeweza kusema kwamba tunamtaka Chama kwa sababu kwa namna yoyote ile, na kama ambavyo, na ndio maana ameanza na kwenye eneo tunaheshimu mkataba, kwa maana kwamba anatambua kwamba Chama kwa sasa bado ni mali ya klabu ya Simba. Of course ni mwezi wa 11 tarehe 15 dirisha litakuwa linafunguliwa. Na sasa tunachozungumza, tunazungumza kwenye engo ya tetesi, na ndio maana unakuta kwamba kuna eneo ambalo linazungumzwa Simba wametebo mezani ofa nyingine, na kuna baadhi ya ripoti ambazo pia nimeziona zinasema kwamba amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki. Huku pia inazungumzwa kwa upande wa Yanga. Kuna ambavyo pia inazungumzwa kwenye moja ya vipengele vya mkataba ambao Simba wanampa timu ya Tanzania itakayotaka kumnunua inatakiwa wafike kwenye B. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini kwa saizi kwa kivyovyote vile, hata kama engineer kwamba labda anaonyesha au kama kuna mipango ya kumtaka Chama, hawezi kuweka wazi kutokana na situation jinsi ambavyo ilivyo.
Hawezi kuweka hadharani
Na tukumbuke kwamba Chama anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu.
mwa msimu.
Ina maana akisha bakiza ile miezi 6, tunaamini kwamba kuna clubs nyingine ambazo zitakuwa zinaruhusiwa kuweza kufanya naye mazungumzo, lakini pia tunajua kimkataba kwa ruksa kutoka kwenye klabu yake ya Simba. Kwa hiyo inawezekana isiwe dirisha dogo. Inawezekana pia labda wakamsubiri mpaka atakapomaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu wakampata, na kwa sababu kwenye dirisha dogo pia tunajua vita yake inaweza ikawa ni kubwa sana, kwa sababu Simba na Yanga kwa kawaida hatujazoea kuona wakifanya biashara, kwa maana kwamba kuuziana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kivyovyote vile katika dirisha dogo tunavyozungumza, maana yake Yanga kama wanamtaka Chama wanatakiwa waende wakamnunue. Sasa unafikiri Simba watatoa au watahitaji dau la kiasi gani ili Chama aweze kuondoka?
Kujiunga.
Na kwa hadhi ya mchezaji kama Chama, kama unamhitaji, kama tu saizi nazungumzwa dili yake inatajwa milioni 250, inatajwa milioni 300, na tumeshuhudia kwenye dirisha hili lililopita kuna milioni 230 30 zimetolewa kwa kina Mukoko hawa, kwa
Yes.
Wakina Tuisila ya
kina Tuisila, zimetoka
Dola 100,000.
dola 100,000.
dola 100,000. Pesa zimemwagika kweli kweli. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo soko lilivyo na kwa tabia ya vilabu vyetu kwa hapa nyumbani Tanzania, naamini kabisa kama Yanga wanamtaka Chama, sioni kama wanaweza saizi wanaenda wakatoa wakatebo mezani wakasema tunawapa hii hapa tumchukue na Simba wakakubali. Naona kama dili wanataka kuifanya, it's obvious itakuwa mwishoni mwa msimu kwa sababu itakuwa ni free kwa mtazamo wangu.
Ingawa Simba ndio klabu yenye nafasi kubwa zaidi ya kumshawishi Chama kwa sababu ndio mali yao, na inawezekana wakawa wanacheza na fee, labda watacheza na akili yake anachokihitaji mezani, kwa sababu si atakuwa anapima Mwalimu Tigana.
Yes, hapa cha kwanza ni utulivu wa mchezaji mwenyewe.
Yeah.
Ofa mpya ya kutoka upande wowote ninaamini inaweza ikamuongezea maslahi yeye mwenyewe pale alipo. Kwa sababu kama klabu itakuwa inamhitaji, akipata ofa ya pili atarejea kusema kwamba bwana, mimi nina ofa inayoshabiana hivi, ina sura hii.
Sura hii.
Je, klabu itasema sisi tunaimudu au hatuimudu, tukuruhusu uweze kuondoka. Lakini kipaumbele kikubwa kwa mchezaji ni kubaki kwenye timu aliyopo, kwa maana kwamba kwenye aina zote za ushawishi huwa zinakuja hapo. Na kwa ukiangalia kwa Chama Neema inaweza ikamfikia yeye mwenyewe. Yani ikamfikia yeye mwenyewe kwa maana mbili tofauti. Cha kwanza anamaliza mkataba. Kama atasimama strong mpaka mkataba ukaisha, ina maana atakuwa ni free agent.
Kaisha.
Makubaliano yote yatakayofanyika yatakuwa ni fedha ya kwake.
Itakuwa ni kwake.
Oh yeah.
Si ndivyo? Haina connection ya club. Si ndivyo? Lakini pia klabu ambayo anaiwajibikia haitakuwa wepesi kumruhusu, yes, kwa maana kwamba kama kuna kitu anaenda kukupa upande wa pili, kwa nini tusikupe sisi? Una uhakika wa nafasi ya kucheza, timu imekufiti. Unajua pia kuna muda wachezaji wao wanaogopa kuharakisha kuondoka kwa sababu moja, mimi naweza nikawa nacheza vizuri kwa maana ya talent yangu, lakini mimi nimeifiti timu au timu imenifiti mimi.
Oh yeah.
Ndio maana tunaona mchezaji mwingine mkubwa mzuri anaondoka kutoka klabu moja na kwenda klabu nyingine, anakosa kabisa kufanikiwa. Mimi nakumbuka Young Africans hawa hawa wakati wanafanya ushawishi wa mwisho wa mtu kama Niyonzima abakie kwao, si ndivyo?
Nionzi.
Mpaka walifika eneo fulani mezani, baadaye wakashindwana, akaenda upande wa pili akajaribu maisha, mwisho wa
Dau mezani ndio ilienda.
Yakawa magumu.
siku akaja kurejea huku, kitu ambacho kama angekubali kuunganisha karia yake akiwa Young Africans leo na kesho na kesho kutwa, hata unapoondoka kwenye klabu unakuwa na heshima kubwa ya ulijendari.
Ingekuwa story tofauti.
Unajua saa hizi kuna watu wanamtathmini kwamba kuna element za usaliti, kwa sababu wakati anaondoka kwenda Simba, Yanga hakuwa vizuri kiuchumi, si ndivyo bwana?
Oh yeah. Oh yeah, kabisa.
Yes, walikuwa ile unga unga mwana. Lakini kwa tafsiri ya kwamba yeye alifuata timu ambayo ilikuwa na neema, lakini leo hii karejea. Sasa kunahitaji sana utulivu, kunahitaji management yako inayokusimamia imeangalia faida gani, faida moja kwa moja kwenye kucheza, kupata nafasi, au faida moja kwa moja kwenye fedha ya wakati uliopo. Kwa kuna vitu vingi vya kuvitathmini kabla ya kufikia maamuzi kama haya, lakini mimi binafsi naona kwamba ana nafasi kubwa kwa maana zote mbili ya kubaki zaidi Simba Sports.
Ni taarifa za michezo ndani ya Kipenga. Tuangazie masumbwi. Jana nilikuahidi
Ifika eneo fulani mezani, baadaye wakashindwana, akaenda upande wa pili akajaribu maisha, mwisho wa
Dau mezani ndio ilienda.
yakawa magumu.
siku akaja kurejea huku, kitu ambacho kama angekubali kuunganisha karia yake akiwa Young Africans leo na kesho na kesho kutwa, hata unapoondoka kwenye klabu unakuwa na heshima kubwa ya ulijendari.
Ingekuwa story tofauti.
Unajua saa hizi kuna watu wanamtathmini kwamba kuna element za usaliti, kwa sababu wakati anaondoka kwenda Simba, Yanga hakuwa vizuri kiuchumi, si ndivyo bwana?
Oh yeah. Oh yeah, kabisa.
Yes, walikuwa ile unga unga mwana. Lakini kwa tafsiri ya kwamba yeye alifuata timu ambayo ilikuwa na neema, lakini leo hii karejea. Sasa kunahitaji sana utulivu, kunahitaji management yako inayokusimamia imeangalia faida gani, faida moja kwa moja kwenye kucheza, kupata nafasi, au faida moja kwa moja kwenye fedha ya wakati uliopo. Kwa kuna vitu vingi vya kuvitathmini kabla ya kufikia maamuzi kama haya, lakini mimi binafsi naona kwamba ana nafasi kubwa kwa maana zote mbili ya kubaki zaidi Simba Sports.
Ni taarifa za michezo ndani ya Kipenga. Tuangazie masumbwi. Jana nilikuahidi